Mbona kishari?
Haya, toka nje, toka nje.
Mbona kishari?
Unakaje na mke wa mtu? Unakaje na mke wa mtu huko ndani? Dini inaruhusu hivyo?
Mke wa mtu. Hivi wewe ungekuwa unajua huyu mwanao anavyomfanyia mwanangu ungekuwa na nakwambia hivi, siwezi kumtoa.
Wewe bwana, mtoe mke wa mtu. Wewe unajua maana ya sheria ya dini? Eh.
Huyu ni mwanangu.
Hebu nipishe hapo nikamtoe mimi ndani wewe.
Nakwambia hakuna.
Pumbavu kabisa wewe. Hivi wewe unijui wewe, unijui. Utauana, utauana. Nakwambia hivi, naondoka lakini ole wako asirudi nyumbani kwangu.
Yaani na hawezi kurudi kwa sababu nimemzaa mwenyewe.
Nakwambia atarudi. Labda sio mimi nakwambia.
Kazaa mtoto wa kike uone uchungu wake, sio mtoto wako wa kiume.
Pumbavu. We nini mtoto wa kike wewe?
Analeta mtoto wewe, kwenda huko utanitambua.
Hebu peleka huko nakwambia. Kwenda.
Nakwambia utanitambua mtoto wa kiume safari hii.
Na atakuja tu nakwambia kama sheria kwako kaa nayo.
Wewe
Nikicheki majukumu yananiandama, we acha tu, umri nayo nazidi kwenda. Nikicheki majukumu yananiandama. Nikicheki majukumu yananiandama, nikicheki majukumu yananiandama, we acha tu, umri nayo unazidi kwenda. Paraboy, we acha tu da. Da. Yani hakuna kitu kibaya kama kuiba, kukaba. Yeah. Watu wengi wakituangalia sisi wauni wanadhani, wanasema da, cheki muuni, ukipita unadharaulika kwa watu. Sio kwamba sisi tunapenda kuiba. Sio kwamba sisi tunapenda kukaba. Shida tu za dunia hizi. Tunakutana na machangamoto kibao. Haya, ndani una watoto wawili, mjini hauna kazi. Huku mjini hauna kazi. Ndani una watoto wawili. Haya, unamwambia mke wako niwapeleke watoto vijijini ili huku mjini tusije tukalala njaa, tusije tukafa njaa. Yeye mwenyewe hataki kukuelewa. Sio kwamba napenda kuiba. Ni shida tu mimi zimenipata. Natamani na mimi kufanya mazuri. Na kama watoto wazuri na walazimisha wanichumu. Hizi zote ni shida tu. Umeona?
Pia hivi, yani nakupa masaa 24 mtoto wako amerudi kule nyumbani. Nimetoa mahari, sikutoa mawe. Unasikia wewe mama? Kupa masaa 24. Yule Undertaker wa Marekani mimi ndo nilimzaa. Kama unijui mimi mweo, sasa utanijua nakwambia.
Kwa taarifa yako, hatoki mtu, yule ni binti yangu, huwezi kumpata chochote ufanye.
Ah. Kama nilitoa mali. Yaani kama nilitoa mali. Kama nilitoa mali humu ndani.
Mali kitu gani? Watu wanatoa mabilioni leo kijimali.
Sasa subiri. Yaani ile hela umekula jasho langu, utanitapika mama.
Kwenda huko wewe. Hauwezi kunifanya kitu chochote.
Subiri uone.
Sasa mimi ndio nimekwambia.
Naenda. Yaani mimi ndo unifahamu. Sasa nakwambia hivi, ole wako asirudi nyumbani.
Utanijua nakwambia safari hii.
Nakupa masaa kadhaa.
Na harudi.
Sasa tutaona.
Leba, kama niliingia leba.
Unanijua vizuri, unanijua.
Wewe ndio unifahamu.
Hey, yaani yule Undertaker ndo nilomdhamini.
Nakwambia hivi, utakipata cha moto safari hii.
Yule Undertaker wa Marekani nimemdhamini.
Wewe naona unifahamu vizuri.
Shauri yako.
Kwenda mwana kwenda wewe.
Wewe siendi. Siendi.
Uendi.
Naenda ninapotaka mimi.
Unachokitaka utakipata basi safari hii mwanamke wewe.
Nakwambia nakupa masaa 24 na wewe.
Huna lolote kwenda wewe.
Pumbavu. Nakwambia masaa 24 awe amerudi.
Aliyekwambia ukazae zezeta ni nani?
Zezeta nani? Wewe si wa kwako kampenda, wa kwako kampenda.
Sasa wako alijitambui, kwenda huko.
Kampenda kuna zezeta.
Kazae mtoto wa kike uone uchungu wake.
We kampenda hivyo hivyo.
Umetoa ndoa unafikiri maana yake nini?
Nakwambia naenda, nakupa masaa 24 mtoto atakuwa karudi, labda sio mimi.
Sasa na hatoki na mahali upati. Harudi, harudi.
Naenda nakwambia, subiri uone.
Kokote nenda.
Kuna familia zingine zinateseka. Hii yote ni shida. Watu wanaiba, wanakaba, mbibi anakabwa. Hii yote ni shida. Sio kwamba sisi wauni tunapenda kukaba. Tunakutana na shida, changamoto. Kuna familia zingine zina shida, zina changamoto, mambo kibao. Mtu unagombana na mzazi wako. Hizi zote ni shida hizi. Watu waishatengana na wazazi wao kwa sababu ya shida baharia. Sijui unanielewa. Watu waishakunywa sumu sababu ya shida yote hayo wamejiua. Watu wameshajinyonga zote kwa sababu ya shida, wamejiua. Hii yote ni shida hii. Same time nataka nitoke duniani, sema tu sina uwezo. Natamani mimi nikalale pale barabarani kwenye barabara ya reli. Natamani nikalale kwenye ile barabara ya reli pale. Nipamiwe tu na treni mimi. Ila sema tu nawaza watoto wangu tawacha na nani?
Sema haina kinyonge tu baharia mwanangu. Samia nani leo? Samia para boy. Samia nani leo? Samia para boy. Samia nani?
Haya, niambie nini kilichokuleta?
Nimekuja mwenzio ukamwombee msamaha kijana wangu.
Kafanyaje tena?
Kijana wangu alimuibia simu Mama Sam. Kwa hiyo hapa nilipo mwenzio nimemwacha kijana anaumwa tumbo, milio ya ajabu ajabu tu kwenye tumbo lake.
Mtihani.
Yaani akienda chooni ni anajamba tu, lakini tumbo linamuuma vibaya mno, milio ya kila aina. Yaani hapa yuko hoi anagaragara chini.
Mbona pole ndugu yangu.
Asante. Kwa hiyo nimekuja hapa mwenzio, sijaja kishari, nimekuja ili uende ukaniombee msamaha kwa Mama Sam, kijana wangu apone, hali ni mbaya.
Sasa kwa hilo mimi nitakusaidia, ila ugomvi wangu mimi na wewe upo pale pale.
Haina shida, haina shida.
Tunaelewana?
Mimi ninachotaka kijana wangu tumsaidie. Yaani kwa hili nafikiri kijana wangu atakuwa amejifunza. Yaani atakapopona sidhani kama ataendelea na hii tabia. Unajua mtoto asipopata funzo lolote ataendelea, lakini kwa hili lililompata hapa nimemwacha na garagara pale nje.
Ndio.
Yaani acha kabisa.
Wizi wake aache kwenda kuvamia vamia watu ovyo.
Nilishamkanya kijana, lakini sasa
Kwenda kumvamia yule mama na kati mnamjua jamani. Basi hamna shida, mimi nitaenda kwa Mama Sam.
tashukuru sana.
Hamna tabu. Sasa wewe nenda nyumbani.
Nashukuru.
Mimi ngoja nijiandae hapa niende huko kwa Mama Sam haraka haraka kabla mtoto hajazidiwa.
Shemeji yangu hajatulia, nataka nikupeleke kwa mtaalamu.
MPEMBA, twende kazi.
Turudie tena. Ile kishaondoka.
MPEMBA, aendelee kuchungulia vile vile kwa huko. Akija akupige kofi.
Basi.
Ah, wewe uendelee kuangalia hivyo hivyo.
Alisha zanguka.